Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao zirejeane. Wamezoteta na kugombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada tulikuwa tuendelea nayo ni mada inayozungumzia maradhi mabaya. Na ndugu zangu, sisi ni Waislamu. Leo kuna vituo vya afya, na dalili kwa afya imekuwa ni mbaya au imefanywa ni mbaya. Maana pia hakuna umbali wa kusema maradhi mingi yamekuwa hutengezwa kwa ajili ya biashara. Kuna watu kazi yao kutengeza silaha, na kuna watu kazi yao kutengeza maradhi kwa ajili ya biashara. Na ukitaka kujua wewe, angalia wewe hospitali kila leo zaundwa upia upia. Na ingekuwa maradhi si biashara, zingekuwa hospitali hazipati faida, hudorora au huzorota. Lakini wewe angalia, kila kukicha hospitali huzidi kupanuliwa, kila kukicha hospitali huzidi kujengwa. Na sizungumzi hospitali za bure, hospitali za bure ndo huzidi kufa. Lakini hospitali za biashara ujue kwamba hospitali ni biashara, zenye kufanywa renovation, zenye kufanywa extension, zenye kufanywa kuexpand, sijui kufanywa nini. Haya yote ni kuonesha namna gani watu wana hamu na afya yao. Lakini tujiulize, je, tuna hamu na imani yetu? Ni swala kila Muislamu atakasimame na nafsi yake. Leo unapopita mahala katika mitandao au katika habari ukasikia kinga sijui ya maradhi fulani, utataka uifahamu vizuri. Ehe, umefanya vipi? Ehe, unapunguza vipi? Usile mafuta, sijui usile chumvi, sijui usile sukari, sijui usile. Imebakia kuambiwa tu chemsha majiwe ule basi. Lakini tuko tayari kusikia mambo yanayosababisha maradhi ya upungufu wa imani, maradhi ya moyo ambayo kwamba ndio maradhi mabaya. Yoyote atakayekuzungumzia maradhi ya aina yoyote, wafaa kukubali na wafaa kukataa, na huna makosa, ila Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maadamu wewe tuuminu billahi wa rusuli, maadamu wewe una imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hufai hata kutaraddad. Lakini tukasema haya maelezo yahitaji na nguvu ya imani. Imani ndiyo msingi wa kila kitu, ila imani nayo ina nguzo yake muhimu. Imani lazima ifungamane na elimu. Elimu bila imani haina maana, na imani bila elimu ni hatari. Maanake weza kuamini chochote, kwa sababu wako watu waamini. Waamini kuna mizimu, waamini kuna masanamu, waamini kwamba jua ni Mungu. Ni imani, si imani, lakini sio imani ya kweli. Sasa ukiwa na elimu Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambiaje? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam, yani hakikisha uwe umejua kumjua Mola wako. Na ndio ukisoma unaambiwa awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatul ilahi bistiqan. Kitu cha kwanza kinachomlazimu mwanadamu ni kumjua Mwenyezi Mungu bistiqani, kwa kuwa na yaqini, yaqini ambayo kwamba la yataraddad, haina walakin. Sasa tukazungumza kwamba maradhi ya moyo hatari yake ni kwamba yaanza baada ya kufa. Haya maradhi mengine yote watu wanaoenda hospitali au kwa mganga wa kienyeji, matabibu wa kienyeji, yamalizika. Hujasikia daktari akimtibu mtu akasema poleni, ameshakata roho lakini bado sukari yamsumbua? Ushasikia? Kwisha. Au mtu amepelekwa hospitali, mkimpeleka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, daktari akwambia poleni. Daktari nkuaje? Pressure ilimpanda, lakini alhamdulillah sasa yafanya nini? Yashuka. Ndio kuisha. Maradhi yote yesha kwa kufa, ila maradhi haya tuyazungumzao sisi yaanza kwa kufa. Sasa ni yapi katika maradhi haya mawili yastahiki kwa mwenye imani kuyaogopa? Watu wanaogopa kitu ambacho kwamba hutoingia nacho kaburini. Yule mmoja alikwenda kwa shekhe kutaka ushauri, akamwambia bwana, mimi nina stress sana, hata sijui nifanye nini. Akamwambia mimi nitakuuliza masuala mawili tu, ulizaliwa nazo? Akamwambia la. Ukifa utakwenda nazo kaburini? La. Yaani sasa wewe kuisumbua kitu hukuzaliwa nacho na huendi nacho, hatana nayo balaa. Hukuzaliwa nazo, hakuna alozaliwa, hakuna alozaliwa na stress, na hakuna atakufa mkamwona maskini amekufa na stress. Hebu angalie wewe tu, umeona yule maiti sura zake, ukimuona tu utajua yeye ana stress. Hala, kwisha, خلاص. Sasa kuna stress za anza ambazo kwamba si yoyote aweza kuzishuhudia, lakini yeye yule maiti ndo anaozishuhudia. Mwenyezi Mungu atuepushe nazo. Sahaba mtukufu Salman al-Farisi rahmatullahi alayhi radwanullahi alayhi wa ala jamii sahabati ajma'in, alioambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Salmanu minna ahla albayt. Alipata bahati huyo, alikuwa haonekani kucheka. Alipoulizwa, mbona wewe hupendi kucheka? Akasema, nitacheka vipi na mimi sijui mwisho wangu ni peponi au motoni. Alipokufa kila kiosho ametabasamu. Yule alikuwa akimuosha asema, sasa amejua kwamba hafaa kucheka, ashajijua yuko wapi. Sio ule mfano wa Kiswahili usemao kwamba maskini kafa amecheka, kumbe alikuwa hacheki, dharubu za kutoka roho. La, kuna watu wajulikana kwamba wao wakisha kutoka roho, wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso zao za ng'ara. Khalas, dhahabat almaskana wajaat alghina alkubra. Kuna mwanamke alikuwa akifagia kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akiitwa miskina, maarufu watu wakimwita miskina, kama sisi we miskini, we sijui majina yale ya dharau dharau ya watu wapenda kuita we mfagiaji. Kama lugha tuitumiao majumbani ni lugha ilikuwa tujitumilie sisi. Ukiwa nataka wewe akipita mkokoteni utamwitaje? Mwenye na mwenye taka wewe, ye mwenye kukubebea, lakini mwenye taka ni nani? Lakini utamwita mwenye taka, yeye hana taka. Mwenye taka ni nani? Wewe. Lakini wewe utamwita yeye mwenye taka. Angalia jeuri, wewe ndo mwenye taka. Huyu mwanamke alipokufa, kuna sahaba alimuota, amuota yatembea peponi na gogi, yani yajiona sasa yatembea kwa gogi sana, kama wanavyotembea wengine katika hii ardhi, ambao kwenye ardhi umeambiwa aje, wala tamshu fil ardhi maraha, usiende kwa gogi. Na Mwenyezi Mungu akawasifu waja wema akasema, yamshuna ala al-ardhi hauna. Akienda maskini, ukimuona utamwona kama hajielewi elewi, si mtu. Hawa ndio ibadur rahman, lakini tamba Hii tamba yatakana mahala ni kudhihirisha haki ndiyo yatakiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona sahaba kwenye jihadi akitamba kifua mbele, akasema hadhihi mishyatun yuhibbuha Allah wa rasuluhu fi hadha almakan, mwendo huu Mungu haupenda. Sio kwenye jihadi enda ujilegeza wewe baba, kazana hapo ni mahali pa kukazana. Sasa mahala waona Uislamu wadhalilishwa ndio atakana uoneshe nguvu zako, sisi kuonesha nguvu kwa ajili ya dunia. Sasa huyo akawa yuwatembea, ule akamwita miskina, ndiye ule miskini huyo, akamwambia la dhahabatil maskana, ule umaskini umekwenda, wajaatil ghina alkubra. Sasa khalas, mimi siye tena yule mlikuwa mkinijua, nilikuwa maskini duniani, lakini angalia akhera sasa huku natamba na wengi. Subhanallah, wengi leo watamba wakishakufa. Nasalullah salamata wal afia. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali ya. Ukiwa mnyonge hapa, ukiwa na tawadhu hapa, ukiwa na khushui hapa, ukijifanya dhalili hapa, kwa Mwenyezi Mungu utakuwa aziz. Kwa hiyo ndugu zangu, tukazungumzia kwamba kuna maradhi haya ya moyo yana sababu, hayaji tu hivi hivi. Kama haya maradhi mengine utasikia chumvi hiyo itakupa pressure, sukari hiyo itakupa sukari. Ajabu, na maradhi ya pressure, maradhi yaletwa na chumvi pia ingeitwa chumvi. Maradhi ya sukari yameitwa sukari, lakini maradhi ya chumvi ni pressure, kinyume. Na maradhi ya mafuta yameitwa, yangeitwa oil. Tukasema sababu ya msingi ni alfasadu fi tasawur, kusawirisha sivyo. Wengi tunaishi duniani, taswira yetu juu ya akhira sivyo. Haiwezekani wewe waishi Mombasa, ni mzaliwa Mombasa, kwenu ni Mombasa, una ardhi Mombasa, uende ukajenge mahala na hukupanga kwenda, na wajua huna budi, lazima ubakia hapa. Leo kamuuliza yoyote, una nyumba eh? Ngapi? Tatu. Hoko? Tajua iye. Kwa nini usijue? Kwani hakuna mambo ukiyafanya huwa sababu ya kujengewa nyumba hoko? Ya tele. Kama kuna mambo ntele zaidi ukiyafanya huvunja nyumba. Na twaelewa. Kuna jumba pale hapa waitwaje ile barabara ya kwenda Alidina, Fayazi Beker, lilijengwa siku kadhaa lakini lilivunjwa kwa madakika tu. Unaona? Na kuna mambo hivyo hivyo katika akhera. Wewe utajitahidi usome Qur'ani mswafu mzima, ukaenda ukisengenya chap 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 chap, shavunja. Na wenyewe walinena kitambo, hujesha kujenga wavunja. Wewe ni kweli una akili wewe? Hujamaliza hata kujenga wewe wavunja. Subhanallah. Na wengi tuko namna hiyo, wengi tuko namna hiyo. Sasa alfasadu fi tasawwur, kuisawirisha kwamba dunia ndio kila kitu, tushafika hapa. Ha, ushafika? Ulimwona nani alobakia? Ulimwona nani aloishi? Ulimwona nani bado yupo? Na wewe utabakia. Lakini hatuna muondoko wa kuonesha kweli sisi twaondoka, kweli sisi twafa, kweli sisi tutakwenda kuishi akhera. Siku moja mfalme alitaka kuoa wanawake, akamwambia nileteni wanawake wawili nichague. Walipokuja wale wanawake akamwambia kila mmoja nitaka, akaja wa kwanza kisha akaja wa pili. Walipokuja mfalme akamwambia nitaka kila mmoja ajisifu mwenyewe, kila mmoja ajisifu. Ule akasema wasabiquna asabiqun, mimi nimekuja mapema, ulaika humul, mimi ndo nafaa kukaribishwa, mimi sabiquna sabiqun bwana, si kuja wa kwanza. Mfalme akamwambia nimekusikia. Akamwambia wa pili, hana wewe sema. Akasema walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhira ni bora, ni maisha ya dunia na maisha ya akhira. Maisha ya akhira ni bora kushinda maisha ya dunia ni mwanzo. Mfalme akamwambia umemshinda, piga 3-0. Nitakapo katika hichi kisa kwamba akhira siku zote ni bora, lakini ni bora kwa matendo.
Atakaye kutenda akhera ni bora, lakini ambaye hatendi haiwezi kuwa akhera kwake ni bora. Sasa taswira tulionayo sisi twaisawirisha kwamba hii akhera ni story tu. Aidha kunna aidha mitna wa kunna inna lamab'uthuna khalqan. Hivi kweli kuna wanakufufuliwa? Siajaliwa kuona mmoja akasema anga mmoja yule ametoka. Sababu kila kufikiria jamani, watu kuanzia Adam wakitizia huko tini tu, hata mmoja basi. Hizi ni story tu. Nikupe kisa. Kulikuwa na marafiki wawili wakifanya biashara, wote watoka nchi za Kiarabu, wakikutana London. Sasa wakikutana, ule mmoja akiingia wakati wa swala umwambia ule mwenzake, bwana kidogo ndakuswali. Yule bwana muacha tu, anaye hata tukusiki, akasema basi na mimi hata nikaswali. Na tuko Waislamu namna hiyo. Watu ushangaa kuona ile picha, watu wako Nyayo Stadium angalia mpira, wakati wa swala kaenda kaswali. Usishangae wale wenye kuswali, shangaa kuna wangapi pale Waislamu, kwa nini wasende? Unajua sisi binadamu hushangaa na jambo ambalo silo la kushangawa. Angalia humea miti msitu mzima, Amazon forest, kukamea miti, hakuna asemao, lakini ukianguka mnazi mmoja tu, leo bwana mnazi umeanguka, mbona mkusema leo mnazi umemea? Utapita barabarani hapa taa zote za waka, hakuna sema oh mashallah taa za waka, lakini pita siku moja one taa zimesha kuharibika za Kichina hizo. Ile moja ndio itakufanya, yani zile zote ziwakazo hazikuwa na maana, ile moja ndio imekuwa ndio binadamu. Sasa yule bwana akawa kila akaenda kuswali, siku hiyo yule bwana ambaye haswali akamwambia bosi, we nawe ya nini kuisumbua saa zote kwenda kuswali saa zote unakuswali saa zote? Yule bwana akamwambia, bwana lazima nifanye amali njema kwa ajili Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tufanye amali njema na huingii peponi kama hakuna pepo. Pepo kama hakuna ni story tu hizo. Yule bwana akamjibu, kama hakuna ngata kwa mmepata kufanya mazoezi kule kurukuu kule kusujudu practice. Ambaye hapo sawa. Sasa akamwambia, sasa na wewe ambao huswali kama huko moto, tujalie kesho ukifa ukaenda ukapambana, kumbe kweli na mimi naitakidi ni kweli moto huko, na wewe uswali. Bwana kuanzia saa hiyo akasema basi na mimi siachi tena swali. Muona sasa ile tasawur tunayo wengi katika Uislamu. Nawe jepa piga tatia tawambia computer error, siamuona mtu, siamuona mtu. Zamani kulikuwa kuna kabila waliomba dua, yoyote atakayekutia mai kwenye maziwa mkono wake huwa watoa moshi tu. Mungu akaipitisha, ikawa mtu akitia maji tu kwenye maziwa. Kama leo ingekuwa mtu akila mali ya watu afure nundu, ungekuwa kungeona wengi wana mzinga wa nyuki maungoni, manake ni wengi, ni wengi. Tena hawali kwamba wana shida. Kama ule alivyosema Mungu ni Mungu. Mungu amejalia maskini hutembea sana kwa kutafuta riziki. Mungu akawaonda na matajiri hutembea sana kwa kushiba. Wewe ukiona matajiri hutembea si kuwa wametaka, wamekula mno, sasa wataka kupunguza zile walozila. Hawa hutembea kuzengea kula, hawa hutembea kupunguza kula walizokula. Subhanallah. Mungu ni Mungu. Lao angekuwa huyu hali sana humpana mwenzani wake maskini, ungekuwa ngoma draw. Na Mtume SAW alisema nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Hatuna haja ya daktari, nidhamu mutakamil. Si hatuli mpaka mwanzo niwe nina njaa, sio saa zote kitizia kama kondoo. Manake kondoo wa ulele na kutafuna, wewe utalala sana. Ndio Mungu alivyomuumba. Kondoo na ngamia wana tabia kuuya. Mwanzo hali chakula, mwanzo kuna mahala straw kipeka, kisha baada ya kuja ndo ukitoa kidogo kidogo akakitafuna, basi utaona kondoo amelala.
Utafuna tu. Na kuna watu saa zote utafuna. Sasa baadaye dharubu lazima atembee. Wewe nenda netaozi uangalie. Humuoni tajiri atamua, humuoni maskini atamua fanya mazoezi. Yeye mazoezi ya kwenda kutafuta riziki umtosha. Utaona wale matajiri wenye mitumbo. Wamekula wameshiba, sasa mazoezi. Subhanallah. Jambo la pili tukasema alfasadu fi suluk. Fasad katika Kiswahili huitwa ufisadi, corruption. Na tatizo serikali za baadhi ya nchi wana wizara hazina maana, basi tu zile pesa. Nafikiri niliwatolea kisa hapa. Kulikuwa rais wa Somalia wa zamani alikuwa na rafiki yake kipenzi sana, kipenzi sana. Siku hiyo ule bwana akamwambia yule rais, bwana si unichague na mimi niwe waziri? Akamwambia wizara zimejaa. Akamwambia niweke waziri wa patroli. Nitakuwekaje waziri wa patroli na sisi hatuna patroli? Akamwambia umeweka waziri wa uadilifu, hakuna uadilifu, faida yake nini? Na mimi pia niweke mpate mshahara kama wengine. Umeona? Na huyo alikuwa hataki uwaziri, lakini anataka kumpa darasa kiongozi. Kiwa kuna kina hizi wizara uzionao zimechaguliwa leo, kuna mawaziri mimi sisi hatujui faida yao. Waziri wa mai faida yake, ukienda madubaha utaoga maji ya chumvi, ukirudi nyumbani maji ya chumvi. Zamani sisi tukioga pwani kisha ukaenda kisimani ukiyatoa yale maji ya pwani. Sasa wewe ukienda pwani ukirudi na nyumbani huyaongezea maji tena. Na tatizo sasa chumvi ya pwani na chumvi ya kisimani hazisikizani. Sasa usijui utawashwa utaipara kama tumbiri saa zote ujua shauku. Sasa kuna wizara hazina faida kwa ajili ya ufisadi, hazifanyi kazi na hutaguliwa tu kila siku, waziri sijui wa nini, waziri sijui wa nini, waziri sijui wa nini, waziri sijui wa nini, waziri wa usafi. Unaona, angekuwa waziri wa uchafu ingefanya kazi, tungemsaidia na sisi, maana uchafu tele. Lakini waziri wa usafi. Alfasad, maradhi ya fasad. Maradhi ya fasadi ni kutaka kufanya makosa, ni kupanga kufanya makosa. Nafsi yako saa zote ya kupangilia machafu tu, ya kupangilia maovu tu. Subhanallah, la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu. Kusubiri kuna aina mbili, as-sabru ala ta'a was-sabru anil ma'siyah. Hatuona kusubiri wewe ni kusubiri tu ukifiliwa. Sabru ala ta'a. Ingawa taa kila mtu furahi. Hapa yao msikitini alokaa safu ya kwanza uonekana kwamba mashallah watu wakuja mapema, kila ukija wewe utamuona yuko mbele. Ona taa ni kitu kina shabaha, yani kina show off kidogo. Lakini kusubiri usifanye maasi. Sasa hapa ndio tatizo. Hapa subiri usisengenye, usubiri usidhulumu, subiri usichukie, usubiri usigombane, usubiri usiudhike. Shida kazi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yule mumin ambaye kwamba anatangamana na watu, wayasbiru ala adhahum, atasubiri. Wajua tabia njema sio wewe kutomuudhi mtu, ni wewe kustahamili anaye kuudhi. Hapo ndo tabia njema. Kuna watu angalia patroli na moto, huwezi kuijaribu ikakataa kuwaka, sema mimi leo sikubali kuwaka. La, lakini kuna watu hata ukamfanya nini, kwa sababu wameshajiwekea tabia, kila anatakaye kuniudhi mwate audhike mwenyewe. Siudhiki mimi, siudhiki. Na ndio kamaona Mtume swalla sallam, walijaribu wakajaribu, haudhiki, wakafanya wakafanya, haudhiki, sababu ndio tabia njema. Maradhi ya tatu, haya mawili tushaelezea, tuka maradhi ya tatu sasa haya, isaatu dhanni billah. Subhanallah, kumdhania Mungu mabaya. Vipi kumdhania Mungu mabaya? Kwamba Mungu hatomlipa anayefanya mema kwa mema yake na hatomlipa anayefanya maovu kwa maovu yake. Hayo kumdhania Mungu mabaya. Haimaanishi kumdhania Mungu mabaya ni kama wewe mwanadamu ukimdhania mabaya usema ule ana tabia kadhaa kadhaa. Hii tu wewe kusema kwamba kweli Anayefanya mema atalipwa mema. Ni kweli, ni man amila salihan. Angalia Mwenyezi Mungu asema anayefanya zuri ajifanyia mwenyewe. Kumsaidia maskini ni zuri si zuri? Usiseme umemsaidia, sema nimejisaidia. Mungu ama hakusema man amila salihan, anayefanya jema anayemfanyia fali nafsi, anajifanyia mwenyewe. Hivi hapa ukitoka ukampa maskini pilau, sema siaba leo ngamemlisha mtu, umejilisha wewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alimwatia nana Aisha mbuzi, akamwambia mgawanye. Akamgawanya, akabakisha mkono, akasema nimemtoa wote ila mkono. Alimpa nana Aisha mbuzi, akamwambia wagawanyie maskini. Nana Aisha akatoa kidogo, akabakisha mwingi sana. Sema itatufaa bwana sisi hapa hii nyumba ya Mtume kuingia mbuzi mpaka hayo. Manake kama mashehe, shekhe ukimwona mtu kwa nyama yeye kuna mtu ana shida. Saa nyingine ubidi mashehe wengine waombee watu shida. Siku moja tulikwenda mahala kufanya zunguo, tukapambwa vizuri. Ule bwana akamwambia samahani, sikuombei tena, lakini ikirudi tena mambo kama haya mazuri. Akamwambia basi wewe muombea mwendani wako matatizo. Akamwambia hayatokei ustadhi siku hizi. Ule mmoja siku moja aliniambia ustadhi, siku hizi hakuna hata hitima. Nga zamani maustadhi tukipata 50 ya hitima. Nakumbuka mwalimu wetu Mwalimu Bakari, Mungu amrahamu, alikuwa akinena kila kitu kitapanda ila hitima itabaki pale pale. Yaani hitima senti zake ubaki pale pale. Alikisikia watu siku hizi dola imepanda, yakinena kila kitu kitapanda ila hitima haipandi. Hiyo hitima watoto wa sasa hata hitima hawaijui. Hakuna tena hitima. Waliokuwa wakisoma hitima wamekufa na wao miskini hawakupata tena wa kuwasomea. Mungu atawarahamu waliweka ada nzuri na dasturi nzuri, lakini subhanallah, wazuri wameenda yao na mazuri yao pia hawakutuatia. Nasallallahu salamata wal afia. Sasa kumdhania Mwenyezi Mungu mabaya kwamba la, yani ni kweli man amila salihan falinafsi wa man asaa. Na unapomkosea mtu, unapomtukana mtu. Sasa huyu Sayyidatina Aisha aliona mimi nimetoa mbuzi mzima ila guu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia umetoa guu ila mbuzi. Mbuzi mzima umembakisha. Mmembakisha vipi na mimi hapa maskini? Ukitoa ndio umejibakishia. Kwa sababu ukitoacho chenda kwa nani? Allah. Na ukimpa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukuwekea. Man alladhi yuqridu Allaha ma indakum wa ma inda Allahi. Khalas. Hii ndo Qur'ani inavyotufundisha. Kadhalika kumdhania Mungu mabaya, waqi tulonao. Jamani ni Waislamu, mbona Waislamu hunyanyaswa hivi? Mbona Waislamu huteswa hivi? Ila mwenye dini kweli ya Mungu? Kweli dini yake hii? Subhanallah. Wako watu wafikiria namna hii. Siku ile tuliwahi kuzungumza tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali karibu ya Al-Kaaba, akaja mwenye kuja akamwekea sila, uchafu kwenye kitu. Na Mtume amesujudu akaekea. Mtume alipomaliza kuswali akaapiza tena, akataja majina, Mungu mwapize fulani, mwapize fulani, mwapize fulani. Akaketi nyaka 10, dua haijajibiwa, lakini baada mwaka 11 ikajibiwa. Sasa wewe ataka yeo tu, Allahumma, Mungu waangamize Mayahudi. Taratibu tulia. Lakini inna Allaha munjizun wa'da, inna Allaha munjizun wa'da, Mungu lazima atatekeleza waadi wake, itakuja wakati. Kinyume, khuliqa al-insanu ajula kana al-insanu akthara shay'in jadala. Binadamu, mbona vipi? Kuna mimi na wewe tu tujue ndio sababu ima kuifanya nasri ije haraka au nasri ichelewe. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu asemaje? Intansurullaha. Wajua sisi wana kumnusuru Mwenyezi Mungu ni kutoka tukaenda tukapambana jihadi, la, ni kusimama tukaipambana na sharia ya Mwenyezi Mungu.
Tuhakikishe hakuna mtu ameteta na ndugu yake, hakuna mtu ameteta na mzazi wake, hakuna mtu yala haramu, hakuna mtu yasengenya, hakuna mtu yapokonya, hakuna mtu yala mali ya mayatima, hakuna mtu yala mali ya misikiti, hakuna mtu yala mali ya madrasa, hakuna mtu yala mali ya wakfu, hakuna mtu ala mali ya umma. Huku ndo kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunusuru sharia yake. Hapo Mungu atanusuru. Safari moja Ahmad Deedat alipambana na Myahudi, akamwambia, nyinyi Mayahudi, kwenye kitabu chenu si imeandikwa kwamba hii Baitul Muqaddas mwisho wa kwisha lazima itarudi kwa Waislamu? Akamwambia ni kweli. Sasa kwa nini mwepigania? Akamwambia lakini maliza sentence. Imeandikwa wakati gani? Asema imeandikwa wakati inapokuwa swala zao za alfajiri kama swala zao za Ijumaa. Unapoona watu shukizana kuswali alfajiri kama kuswali Ijumaa, hapo sisi tutakuwa wenyewe tuambie Waislamu hashikani wenyewe. Lakini Ijumaa kuna wengine hata ku Ijumaa pia hawai. Haya, unataka nusra tu. Ile nusra imewekwa na sharti, in tansuru, in shartia, mpaka mtakapomnusuru, yani mpaka itakapokula kila Muislamu ukimwona utasema huyu nani? Muislamu. Yani imetajassad akhlaq islamia kwa kila Muislamu. Hapo sasa Mungu naye atatunusuru tena, wayuthabbit aqdamakum. Si tu unapodhania kwamba Mwenyezi Mungu hawanusuru waja wake, Mwenyezi Mungu amewatupa waja wake. Ni sisi tumemtupa Mungu. Wajua ni makosa kusema Mungu ametutupa. Hakuna alomshika Mungu akatupwa, haijatokea katika tarehe. Lakini iko walomtupa Mungu akatupwa. Nasullaha nasullaha, ndio alikuwa naitaka hapo. Nasullaha fanasiyahum, walipomsahau Mungu, Mungu naye aliwasahau. Ile aya nyingine nasullaha fa ansahum, nasullaha fanasiyahum, tumemsahau Mungu na Mungu ametusahau. Hebu tumkumbukeni Mungu, Mungu atatukumbuka. Mwenyezi Mungu hawezi, la yukhlifu Allahu wa'da, Mungu hawezi, wala haijatokea wala haitotokea. Lakini mimi na wewe ile ahadi tuliitukua kwamba alastu birabbikum qalu bala, ni kweli. Je, matendo yangu, maneno yangu yanatabikiana na alastu birabbikum? Nyumba yangu inatabikiana na alastu birabbikum? Mke wangu akitoka inatabikiana na alastu birabbikum? Mtoto wangu ninachokiangalia kwenye simu yangu chatabikiana na alastu birabbikum? Sasa Mungu akunusuru vipi? Wewe uko mbali na Mungu. Mtu hawezi kuprotect mpaka uwe kwake. Ndio bwana, kijana alimuuliza babu yake, babu, kama kuna mtu amekuja na bunduki huwapiga watu, nataka mimi asinipige. Akamwambia nataka keti naye. So, yeye humpiga asokuwa naye, lakini alokuwa naye. Si umeona kwenye serikali, ukiwa ndani ya serikali huna neno, lakini ukiwa ndani ya serikali hata ukiwa mwadilifu utapata la kukupata. Sasa na wewe kuwa kwenye serikali kuwa na Mungu. Man kana Allahu ma'a faman alayhi. Uliona lini mtu alokuwa na Mungu akapata mtu akumwendea kinyume, kupata mtu akumdhuru? Man wajada Allaha madha faqad, alompata Mungu amekosa nini? Waman faqada Allaha madha wajad, na alomkosa Mungu amepata nini? Niambieni, ule asokuwa na Mungu ana nani? Waswahili kwambia asokuwa na mwana nini sijui ana Mungu, si ndio? Aso wake ana Mungu, si mpaka awe na Mungu mwanzo? Weza kuwa wewe wako huna na Mungu, maana alona Mungu ana kila kitu, na asokuwa na Mungu hata wake hana. Leo kuna watu wana watu wanaoprotect, wanawasapoti, lakini hawana Mungu. Kesho ile yadhihiri hapa kwamba kumbe huyu yale yote walikuwa hawamsapoti yeye, wakisapoti nini? Pesa au kile cheo. Hamujayaona hayo? Isikupe ni mizani kumwona mtu leo, mngalia jamaa uko tayari kufa. Nunu sasa tu ngoja hapo kwenye cheo. Meambia mimi rais imekwisha, ni one term au ni two term, amemaliza, huapishwa mwingine. Ule bodyguard hata mwambii masalama, Akiapishwa kutoka pale akaenda hapo, hata kwa heri hakuna. Hawamuoni nyinyi? Bado uko duniani. Lakini alokuwa na Mungu aliachwa lini na watu wake? Nitajieni mmoja tu. Leo sisi twakaa tukazungumza wanazuoni, atuhusu jamaa yetu, tuna nasaba na wao. Mwanachuoni ule ambaye kwamba kwako wewe wamuona nani? Mwanachuoni waifakhiri la ukaambiwa huyu ni mfuasi wa fulani. Kwa nini ujifakhiri na yeye? Kwa sababu utake usitake, madamu wewe mpenda Mungu lazima umpende anayependwa na nani? Allah. Wewe watarajia nini kumpenda Imam Shafi? Ela naambia watarajia nini? Kuna siku atakuletea ngao ngasima? Lakini wajua huyo apendwa na Mungu. Na tukua mifano, sikutajia huyu ukasema wewe wewe nimekwambia wewe ule kwako ambao kwamba umeona huyu nani? Mwanachuoni. Wapenda kuifakhiri kwake. Bwana alisilimu, huyu ni lecturer katika university ya Amerika. Sababu wasema, hey, mimi bwana nimemsoma huyu Muhammad huyu, yani hajasilimu hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenishangaza. Yani miaka 1500, miaka 1400, miaka 1400 watu toa pesa kwa mwaka watu milioni 20 kwenda Madina na hayuko. Wendao tu kwamba amezikwa. Sijawahi kuona mtu anaendewa katika huu ulimwengu. Sijawahi. Huyu mtu ni aina gani huyu? Huyu ni mtu alipendwa na Mwenyezi Mungu. Wala hayatokea alopendwa kama yeye, wala hatotokea atakayekupendwa kama yeye. Mimi na wewe hatujakaa tukazungumza, hawa watu ni senti jamani, ukaenda Madina huregeshewi tena, pengine ukala na dharubu ukasema agent ameninyanyasa, agent amenidanganya. Lakini wewe juu la yote unasema Mungu akinipa tena safari sendi naye yule, lakini useme mimi sendi tena Madina. Uko hapa alikwenda Madina hataki tena kwenda, ainue mkono tumuombe Mungu, Mungu ajalie usendi tena. Lakini angalia, Mungu ajalie sote tupate safari ya kwenda Madina. Unasikia? Unasikia ilivyo raha? Hakuna mtu Muislamu asotamani kwa yaki uwa mezikwa, lakini la mahaba kwa ajili amependwa na Mwenyezi Mungu. Lakini hawa wa duniani tuwapendao keshole basi. Kuna watu walikuwa na futari Ramadhani, ukata wewe maskini wa hapa uswalio naye msikitini asikualika, akamwalika uko huko Tokomeoni, na akaifakhiri leo mmemwalika fulani na fulani na alani. Alipokosa cheo kumepita Ramadhani 3 hayaalikwa. Kwani hako hai? Kwani si yeye? Si yeye. Juha siku moja alitoka nyumbani, alipita mahala enda zake nyumbani, akawapitia akawaambia jamaa salamu alaikum, hakuna alomjibu. Mimi nawasalimia wale hakuna alonijibu. Juha akaenda nyumbani akavaa fresh fresh nguo, akirudi akipita tu watu wote salamu alaikum, Juha alizungukia zile nguo, jibu ni wewe. Manake mimi nilipita hapa hapa hakuna hata alonijibu salamu yangu. Sasa hanisalimii mimi, husalimia hizi. Na watu wengi hawasalimii wewe, wao husalimiwa kile cheo na yatadhihiri. Yako yamedhihiri tumeona, lakini hatuja kinai. Tukaona hakuna kama huyu, hakuna hapa duniani. Watu ukimbiana. Nini amekosa cheo tu? Ampata one time khalas. Basi hatutaki tena. Hatukutambui tena. Sasa tusiwe na suu dhanni billah. Anayefanya mazuri Mungu atamlipa mazuri hapa duniani na kesho akhera. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khuluul qalbi min alhaqaiqi kulliyan. Nimalizie na hili. Moyo kuwa mbali na hakika ya imani. Ndugu zangu, kuna kitu katika matibabu chaitwa, katika mwili wa mwanadamu chaitwa immunity. Sawa? Nguvu za mwili kupambana na maradhi. Kuna watu waweza kuwa na ukimwi miaka 10 na hadhihiri kama yeye ana ukimwi kwa sababu ile immunity yake iko strong. Kuna watu huingia mafua, kila aina mafua, yeye hata habari. Lakini kuna watu akichemua kule usione mtu amechemua kule na yeye uko kule.
Mmoja kulikuwa kuna bwana mmoja mbadui ana beberu hilo na ana binti chombo, wao wana chombo chombo chombo, lakini ukienda kumposa ukwambia mpaka ukalale kile chumba kwenye beberu, tukujue wewe waweza kustahimili dharubu. Basi wewe ikifika saa 5 ya usiku wa mafua kibao, maana kile beberu lina harufu linaite limekomaa, mtu toka bwana basi saki tena. Siku hiyo akaya mmoja kutoka mashamba huko akasema mimi namtaka binti yako, akamwambia ingia. Baada nusu saa usikia ule beberu chemua yeye. Ngoma inaita hata mbuzi pia imemshinda. Umeona sasa kuna watu wana immunity iko strong. Haya maradhi ya kuingia maradhi yake, kuna watu kukia wimbi la tungukunya wamo, kukia sijui dengu wamo, lakini kuna watu mashallah husikia tu we maradhi ingia, hata sijui kama kuna homa ya ziungo, hata sijui kama kuna homa ya mafua, hata sijui kama kuna homa ya ndege. Kuna mafua sisi ya kuku, hawe kuku. Mwambie mafua ya kuku na we mafua ya kuku si kidere? Jamani, mafua ya kuku si ni kidere? Kidere tena sisi kuku wa kidere ndio ulikuwa ukipata bwerere, ukiatin manake huwapata bure. Ameshikwa na kidere. Kama nataka mtukue, tukienda naye, anguka naye. Taki kujua sisi vijana hapo. Kuku wa kidere sasa ukipata 6 7 ukianguka nao vizuri. Hey, leo umekuwa kuku mafua ya kuku yako kwa binadamu. Sasa huyu mtu kama huyu tatizo lake ni dhuful manaa. Immunity yake, system ya immunity iko nini? Chini. Sasa na katika imani kuna watu namna hiyo. Jambo dogo tu. Sijui mashehe bwana wana propaganda nyingi bwana. Tatizo si mashehe. Tatizo ni wewe una udhaifu katika imani yako. Pale daktari akakwambia bwana, daktari mimi bwana kitu kidogo tu tayari nitapiga chafe, kitu kidogo nitachemua, kitu kidogo una moshi kidogo tu ukizunguka na chetezo yeye tayari. Kuna watu akitizie kazi yake kufuvuzia moto na hashikwi na mafua wala hachemui wala chochote. Dhuful manaa, low immunity system. System yake immunity yake iko chini sana. Sasa na watu katika imani, ndugu zangu, tuko namna hini hini. Kuna watu hata wakaona ndege zimekwenda kupiga Alkaba hababaiki, ajua iko siku Mwenyezi Mungu atatekeleza waadi. Kuna watu wakipata mitihani, mmerogwa, mmesukumiwa. Ya akhi, we nani mpaka urogo usukumi? Yaani wewe ukitizie hata zaidi ya mitume, hufai kuteguka, hufai kufanya hivi, hufai kupatikana na hivi, hufai kupatikana la ilaha illallah. Lakini kuna watu wakipatikana na kitu, wama asabatkum min musibatin fabima kasabat, kuna tatizo, mimi nimemkosea Mola wangu. Ona imani. Yaani yeye mtu afanye harusi, harusi yenyewe ina kila aina munkar, kisha bwana harusi na bibi harusi wakiteta, miskini walihusudiwa harusi yao, harusi yao ya akhi ilitamba, ilitamba mbele ya Mungu, ilitamba mbele ya watu. Akhi. Sasa wakipatikana na tatizo watamsukumia uganga, sijui umerogwa, sijui hasadi, sijui husudiwe na lipi, wewe una lipi la kuhusudiwa? Hakuhusudiwa Karuni, wewe una kipi cha kuhusudiwa? Sasa imani ikiwa dhaifu, ndio hapo jambo lolote wewe hulirudishi kwako wewe. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nakupa mfano uliokuwa hai. Amekwenda Taif, amepigwa mawe. Jamani, ni mtume amekupigwa mawe? Mtume amekupigwa mawe. Lakini angalia alipopigwa mawe hakusema hawa watu hawana adabu, hawa wahuni waovu. Asema Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati, mimi wa qillata hilati, mimi sina njia nzuri za kulingania watu, nimezungumza nao labda kwa njia mbaya, nimezungumza nao kwa uslubi mbaya. Wa hawani, angalia, hakunena wa hawanu nasi alayya, la, watu kunidharau. Mimi nadharaulika, mimi si chochote. Huyu ni mtume jamanini, msalie mtume. Kwa nini wewe shekhe uko Hanitambui mimi. Ya akhi, angalia kuna taksiri gani baina yako wewe na Mola wako. Mtume asema wa hawani ala nas. Ona, hawani unyonge, udhaifu kwa watu. Anta rabbi wa anta rabbul mustadhafin. Wewe ni Mola wangu na ni Mola kila mnyonge anayekulilia wewe. Ila mantakiluni, wantegemeza kwa nani? Wantegemeza kwa nani? Ona, hii ndio hali ya imani ikiwa strong. Lakini imani ikiwa dhaifu, wale utazana mambo ya Mungu, utazana mashekhe wale. Ya akhi, rudi, angalia nafsi yako, simama kweli na nafsi yako. Lazima kuna khalal katika nafsi yako. Hapa tukome inshallah, baada hii mada iko nayo, lakini nataka kukumbusha kitu kimoja ndugu zangu. Tumekabiliwa na mfungo sita. Tumekabiliwa na mfungo sita. Itakidi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi sallam alizaliwa mfungo sita, na huu mwaka imepita miaka 1500 kuanzia kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima kila mmoja akae angalie katika maisha yake, umeathirika nini na huyu mtume. Sikwambii soma maulidi, lakini nakwambia soma sera ya mtume. Sikwambii soma maulidi, usisome maulidi, lakini soma sera ya mtume. Maanake sengine hili neno ndo la tatiza watu. Ndio sikwambii kula sima, kwambia kula chakula. Utaniambiaje mimi kula sima? Lakini ni ile ile sima umepewa. Tatizo wewe kutajua ile jina la sima. Sasa sikwambii soma maulidi, lakini nausia jamani, kila mmoja awe na wakati wa kusoma sera na tarehe ya Bwana kwa njia wewe ambao kwamba wewe iona hii njia hii ndio sawa. Kuna zita tena hapo? Weka create njia gani wewe waona? Manake tatizo kuna watu huja kwambia mtume hakuzaliwa kamwe mfungo sita, mzalishe mwezi utakao, basi tuelezee. Hakuna zita. Wewe tuambie amezaliwa Ramadhani, tuelezee nasi hiyo Ramadhani alizaliwa vipi mtume. Wewe hutaki mfungo sita na mwezi mwingine pia hana, amekuwa kama mtume basi hakuzaliwa kabisa. Manake jamanini, tutake tusitake, mambo yote aliyokuwa nayo mtume yalianza sababu alifanya nini? Alizaliwa. Tutakataa hilo? Allahumma salli sallim alayhi wa ala alihi. Sababu alizaliwa. Tukithirishe kumswalia. Angalia, niwape faida ya kuswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikupi faida kwamba kumswalia mtume maana yake ni kumuombea dua. Leo hakuna akatao ukiwa kwenye sherehe yoyote. Mathalan tujalie tuko kwenye sherehe ya viongozi. Hata kama wewe pengine huwatambui, lakini tujalie uko mbele ya kiongozi. Kiongozi achague kwamba fulani niombe na mimi dua mbele ya public, wewe utajiona nani? Ha? Yani hakumchagua yoyote ila yani rais ameniambia mimi bwana niombee Mungu. Rais ameniambia mimi nifanye nini? Udu utatamba siku hiyo, utatembea huendi zako Kongowea, utazunguka Mombasa nzima watu wapate kuona ni huyu rais alimwambia niombee dua. Sasa mtume akwambia niswalie, manake niombee. Kuna sharafu jamani nini zaidi ya hii? Yani mimi nimuombe mtume, mimi nani? Wewe umuombe mtume, wewe nani? Lakini mtume akwambia yaki, kama wataka sharafu mimi nakupa, tafadhali niombee. Usiangalie natija kwamba wewe na wewe utaombewa na Mungu. Hii tu kwa wewe wamuombea nani? Haikutoshi. Haikutoshi jamani, haitutoshi ni? Tunataka fadhila gani? Tunataka ubora gani? Tunataka uzuri gani zaidi ya huno? Kwa hiyo ndugu zangu, ni mwezi waingia huu. Kila mmoja ajipangie awe na fungu katika kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piga ua, isikupitie siku ila na wewe angalau mimi nataka kujua kitu katika tarehe ya Bwana, sera ya Bwana. Narudia tena, sisome maulidi. Kama wewe shida yako ni kusoma maulidi, lakini soma sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe vipenzi wa kweli, tumpende kweli kweli, tumtangaze, tumheshimu, tumfuate, tumueneze, tumueleze. Atujalie tufe katika mahaba yake na tufufuliwe chini ya bendera yake na tuingie peponi pamoja na yeye sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.